Yeah. Oh. Hey, hey.
Mtu wa Mungu, ni kwamba nataka leo tushiriki swali dogo tu kwamba kwa nini unaishi? Kwa nini unaishi ni swali ambalo kila mtu anatakiwa kujiuliza bila kujali yuko eneo lipi au anafanya nini au yeye amezoea nini, kwa sababu ni swala ambalo usipojiuliza kwa nini unaishi utakuja kujiuliza kwa nini nilizaliwa, kwa sababu hilo linamhusu kila mtu ambaye yuko katika sekta yoyote. Sio swali la kupuuza kirahisi, bila kujali una hali gani, popote ulipo. Na kuhakikishia swali kwa nini unaishi lazima ujiulize, kwa sababu Mungu ambaye alituumba, yeye alituumba akiwa na kusudi la sisi kutuumba, kwamba hawa watu na waumba wakaishi kwa sura hii. Kuna sura ambayo Mungu alitaka tukaishi. Sasa ukitaka kupuuza swali kwa nini unaishi, nataka nikwambie hivi, lazima utalia na kujiuliza kwa nini nilizaliwa. Yaani swali kwa nini unaishi ni swali ambalo haliepukiki. Mwanadamu ni jeuri tu anapokuwa mzima na anapokuwa leo anaonekana yuko vizuri, lakini kiukweli kabisa swali kwa nini unaishi, haijalishi uko mazingira gani, swali hili lazima ujiulize. Kwa sababu mimi nakwambia hivi, hakuna staili unaweza kutumia kuishi ambayo inaweza ikaondoa swali hili. Yaani kama ni pombe, kunywa utavyokunywa, bangi vuta utavyovuta, tena vuta ndoo ijae, kunywa pombe ulale na kilabuni, lakini ukiamka asubuhi lazima swali linakusubiri, kwa nini unaishi? Wewe ni mbishi, bishi utavyobisha, luka dunda ukagonge mawingu ushuke chini, unarudi swali liko pale pale, kwa nini unaishi? Nakwambia hivi, ni hatari sana kama maisha yako utaishi na kumaliza maisha yako bila kuwa na hakika kuwa umekubaliwa na Mungu aliyekuumba wewe. Sio Mungu ambaye namsema, Mungu aliyekuumba wewe. Yaani swala tu la kiumbe, wewe kama kiumbe mwanadamu umpate Mungu aliyekuumba wewe kwa njia yoyote. Vinginevyo nakwambia hivi, utajuta kuzaliwa na utasema kwa nini nilizaliwa. Mtu ambaye ana kiburi na kusema kwamba mimi sina haja ya kujiuliza uliza maswali kama hayo, ni mtu ambaye lazima atajiuliza swali kwamba kwa nini nilizaliwa. Nakwambia hivi, swali kwa nini unaishi haliepukiki. Swali hili haliepukiki. Yaani ndugu, usijaribu kutaka kufumba macho, yaani kusema kwamba mimi ngoja nifanye starehe, nimejiacha, nimejizira. Umejizira kwa sababu mzima. We ngoja ufike wakati wa kuondoka, ndipo utajua kuna jambo aliyenileta duniani alitaka nifanye. Liko jambo yako maisha, iko namna ambazo yeye ningeishi ndani yake nisingejuta. Nakwambia hivi, unajua hakuna jeuri mbele ya Mungu. Hakuna jeuri. Mungu aliyekuumba wewe hakuna jeuri. Sasa nachokuomba tu ndugu, nakuomba ili swali usipuuze, tafuta kila njia kujua kwa nini unaishi. Yaani ukijua kwa nini unaishi, wewe siku unakufa utafurahia hata kufa, kwa sababu utakuwa ulitimiza wajibu wako. Lakini usipotaka kujua na kupita mwenye ile njia, nakwambia hivi, swala sio unasali, sio dini yangu, sio na mimi na mimi na dini yangu, hamna, sio na dini yangu. Swala ni kwa nini unaishi. Yaani maisha sio tu mimi nafuata venye mchungaji anasema, kwa nini unaishi? Kwa sababu siku unakaribia kufa utakuja kujiuliza kwa nini ulizaliwa. Na jibu lile ndo litakalokupa faraja au litakupa huzuni. Yaani siku nakufa utakuwa unajiona kabisa mimi nilizaliwa sio hiki tena nilikuwa nafanya. Yaani ninakufa kwa sababu kwanza sikufanya kitu ambacho nilitakiwa nifanye. Utajuta sana. Ndio maana ukuta mtu anakufa hajala siku 7, lakini anajirusha, haieleweki nguvu amezitoa wapi, wanamfunga kamba nini, anaona jinsi ambavyo alichezea maisha. Ninakushauri, kwa nini unaishi? Jiulize swali, usifumbe macho. Hakuna bangi wala pombe wala starehe wala uzinzi wala namna yoyote ya ubishi inaweza kuondoa swali kwa nini unaishi.
Kwa nini unaishi?